Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini pia unaweza kuwashirikisha marafiki zako wale unaowapenda ambao natamani wajue ambacho umekisikiliza, basi unaweza ukashare nao marafiki zako, unaweza ukalike, unaweza ukacomment, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Leo tutakwenda kujifunza kinywa ujumbe unaosema kwamba wewe ni wa kipekee, na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho haya yakafanyike baraka kwako, yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Amen. Katika maisha kuna watu ambao huwa hawajikubali, na wakati mwingine wanafikiri kwamba hawako vile, wanatamani kuwa kama watu wengine, wanatamani kuwa kama yule, wanatamani kuwa kama yule. Wako watu kama wapo wengi ambao bado hawajajikubali jinsi walivyo, hawajajikubali bado, na ndio maana unakuta wanaishi maisha ya kushindwa, kwa sababu wanajidharau, wanajiona wenyewe hawafai, wanajiona kwamba wana mapungufu mengi sana. Na ndio maana mafundisho haya naamini kwamba yatafanyika msaada kwako, kwamba wewe ni wa kipekee. Wewe ni wa kipekee. Hakuna mtu hata mmoja anayefanana na wewe. Na wala Mungu, makusudi ya Mungu kumuumba kila mtu, Mungu hataki watu wawili wafanane. Mungu amemuumba kila mmoja wa kipekee na kwa kusudi maalum. Jinsi ulivyo ndivyo ambavyo Mungu anatamani uwe, kwa ajili ya kufiti kwenye eneo fulani fulani. Dunia nzima hakuna anayetaka aliye kama wewe. Hakuna anayefanana na wewe. Na ndio maana hata mapacha hawafanani. Hawafanani. Pamoja na kuwa unaweza kukuta sura zao zinaonekana mfanano wa hali ya juu, lakini wana tofauti. Hawafanani. Hawafanani. Wewe ni wa kipekee. You are unique. You are special. You are special. Mungu alivyokuumba hivyo ni kwa kusudi lake mwenyewe. Alikuumba jinsi hivyo ulivyo kwa kusudi maalum. Kwa kusudi maalum. Kwa usije ukawa unajikataa mwenyewe. Watu wengi wanashindwa kwenye maisha yao kwa sababu bado hawajajikubali. Lakini tunaposoma kwenye Zaburi 139:14, maandiko yanasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kwa Zaburi 139:14 inasema nitakushukuru. Nitakushukuru. Kwa wewe jinsi ulivyo unatakiwa kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu amekuumba. Hakuna hata mtu hata mmoja anayefanana na wewe. Wewe ni wa kipekee na hakuna hata mmoja ambaye atakuja kuumbwa kama wewe. Kama wewe. Wewe ni wa kipekee. Mungu amekuumba kwa jinsi hiyo kwa kusudi. Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Unatakiwa kumtukuza Mungu kwa jinsi ulivyo. Na ndio maana hii Zaburi 139:10 inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kama Zaburi inasema kwamba nitakushukuru, na wewe unatakiwa kumshukuru Mungu. Unafungua kinywa chako unasema Baba, ninakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Mimi ni wa kipekee, mimi sifanane na mtu mwingine yoyote yule hapa duniani, na ndivyo ilivyo. Wewe unachotakiwa kufanya ni kujua kwamba kwa nini Mungu alikuumba hivyo ulivyo. Kwa nini Mungu alikuumba hivyo ulivyo? Usipojikubali huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Kuna watu ambao unatamani kuwa kama wao, na wakati mwingine na wao pia wanatamani kuwa kama wewe. Yaani wakati wewe humtukuzi Mungu kwa jinsi ulivyo, kuna watu ambao wanatamani kuwa kama wewe. Wanasema sharti ningekuwa kama fulani, sharti ningekuwa kama fulani, ningemshukuru Mungu mno. Na wewe unatamani kuwa kama wao, na wao wanatamani kuwa kama wewe. Kuna usemi ambao unasemaga kwamba duniani wawili wawili, lakini hakuna duniani wawili wawili.
Huo ni usemi ambao unasema, lakini kila mtu ni wa kipekee. Wewe hapo ni wa kipekee, hakuna mtu hata mmoja ambao unafanana naye, pamoja na kwa maana kwa sura unaweza kuwa kuna mtu ambao unafanana naye. Sasa hiyo haimaanishi kwamba mnafanana kila kitu. Na ndio maana mapacha pamoja na kuwa wanafanana sura, wanafanana muonekano wao, lakini fingerprint zao ziko tofauti, hazifanani, hazifanani. Wewe ni wa kipekee, jikubali jinsi ulivyo, mshukuru Mungu jinsi ulivyo. Mungu hakukosea jinsi alivyokuumba, amekuumba kwa namna ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na amekuumba hivyo kwa kusudi maalum. Na kama ukisimama kwenye nafasi yako, utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Usipoteze muda kutamani kuwa kama fulani, usipoteze muda kutamani kuwa kama familia fulani. Wewe jinsi ulivyo kwenye hiyo familia, kuna watu wengine wanajuta hata kuwa kwenye familia fulani. Sasa huo ni upungufu mkubwa. Anatamani angezaliwa kwenye familia fulani. Anatamani angezaliwa kwenye familia. Acha upumbavu. Wewe upo kwenye hiyo familia kwa kusudi, kwa kusudi. Simama kwenye kusudi, kwenye kusudi la Mungu. Wewe mtazame Mungu, mtukuze Mungu. Hujao kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Usipoteze muda kutamani kuwa kama familia fulani. Na ninaposema hivi simaanishi kwamba mambo mazuri ambayo unaona kwa watu wengine, kuna vitu ambavyo unaweza kuviiga, vitu vizuri ambavyo unaweza kuiga, lakini usijihukumu kwa jinsi ulivyo. Usijihukumu kwa sababu ya familia uliopo, kwamba natamani kuwa kwenye familia fulani. Uko kwenye familia hii kwa kusudi maalum. Kaa katika uwepo wa Mungu na Mungu atakuonyesha kwa nini upo kwenye familia, kwa nini uko hivyo ulivyo. Na utakaposimama kwenye kile ambacho Mungu alikusudia au kifanye, utaona mafanikio kwenye maisha yako. Wewe ni wa kipekee. Usiruhusu mtu yeyote yule akudharau, asiruhusu mtu yeyote akuone wewe kwamba hufai. Usiruhusu mtu yoyote yule. Yeye sio aliyekuumba, Mungu ndiye aliyekuumba na akakuweka hapa duniani ukiwa umekamilika kwa kusudi fulani. Kwa usikubali mtu yeyote yule akudharau. Usikubali roho ya kujihukumu ingie ndani yako. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu kwamba mwambie, mshukuru Mungu kwa jinsi, kwa kuwa umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Anasema nitakushukuru Mungu. Oh, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Na wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Mshukuru Mungu. Mungu hakukosea. Amekuumba hivyo ulivyo kwa kusudi. Ameumba hivyo ulivyo kwa kusudi. Usitamani kuwa kama jirani yako, usitamani kuwa kama mtu fulani, tamani kuwa wewe. Tamani kuwa wewe. Ukiwa wewe utafanikiwa kwenye maisha yako. Ukiwa wewe utakuishi maisha ya furaha siku zote. Usitamani kwamba kuwa kwenye familia fulani. Unaona kama umekosea, ni kama kwa nini Mungu amekuweka kwenye familia? Mungu amekuweka kwenye familia kwa kusudi. Amekuweka kwenye familia kwa kusudi. Na ukisimama kwenye kusudi lako, haijalishi hiyo familia ikoje ikoje, inawezekana amekuweka kwenye familia ili uondoe familia kwenye ukoo huo, uondoe familia kwenye, uondoe aibu kwenye hiyo familia, kama ambavyo Daudi alivyoondoa aibu, alipoondoa maskini kwenye nyumba ya Yese, na akaondoa aibu pia hata kwenye taifa la Israeli. Kwa sababu kuna watu wengine labda wanatamani labda ungezaliwa Ulaya, labda ungekuwa wazungu, labda ungekuwa wazungu. Mzungu sio bora zaidi kuliko wewe. Huyo jirani yako sio bora zaidi kuliko wewe. Huyo rafiki yako sio bora zaidi kuliko wewe. Wewe ni wa kipekee. Wewe ni wa kipekee. Mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Mshukuru Mungu kuwa kwenye familia hii. Mshukuru Mungu kuwa kwenye familia hiyo ulivyo, kwa sababu Mungu amekuweka kwenye familia kwa kusudi. Mshukuru Mungu kwa kuwa kwenye bara hili la Afrika. Usipoteze muda kutamani kwamba natamani ningezaliwa Ulaya, natamani Hapo hapo ulipo Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Cha msingi jikubali. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba wewe ni wa kipekee, you are unique, you are special. Mtu yoyote yule, usikubali mtu yoyote yule kudharau, usikubali mtu yoyote yule akufanye ujione kwamba wewe hujufai. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu, wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Jikubali. Jikubali. Mungu akubariki katika jina La Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaamini kwamba mafundisho haya yamefanyika baraka kwako. Roho ya kujihukumu na iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Roho ya kutojikubali, hiyo roho na iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa, roho ya kujikubali na iwe ingie ndani yako. Roho ya kujikubali na ingie ndani yako. Anza kujiona kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu, wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Wewe anza kukiri kwa kinywa chako kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, na ndivyo ilivyo, maana maneno ya Mungu ni kweli na ni amini. Neno la Mungu ni kweli na ni amini. Kama mwandika Zaburi hii 139:14 anasema, nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Vivyo hivyo na wewe mshukuru Mungu kwa sababu umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Wewe ni wa kipekee, wewe ni wa kipekee. Ujikubali, ujikubali, ujikubali. Utakapojikubali utaona mafanikio kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.